Tumegawa mwezi wa kwanza leo tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2017. Naitwa Harris Kapiga na kukaribisha katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika imeanza usiku huu mjini Libreville huko nchini Gabon, licha tu ya kuwepo kwa misukosuko kadhaa ya kisiasa iliyolenga kukwamisha michuano hiyo. Azizi Kindamba kwa kushirikiana na Shafi Dauda aliyeko nchini Gabon wameandaa taarifa hii hapa, inasomwa kwako na Tamim Adam.
Éblouissant et fier, le jour sublime monte pour chassant à jamais l'injustice et la honte.
Kumekucha Gabon ni wimbo wa taifa wa Gabon huo ukisindikiza ufunguzi wa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yanayoanza leo nchini humo. Unapoitaja Gabon katika nyanja ya michezo na burudani, jina la Oliver Ngoma ni mojawapo ya alama ya kudumu ya taifa hilo. Gabon ni taifa lenye ukubwa wa kilomita za mraba 267,667 huku likiwa na jumla ya watu milioni 1.6 milioni. Taifa hilo linaingia katika michuano hiyo huku kukiendelea kushuhudiwa wasiwasi wa kisiasa kati ya Rais Ali Bongo na mpinzani wake Jean Ping. Ping anadai kuwa Rais Bongo aliiba kura mwaka uliopita na wafuasi wake wamepanga kuandamana wakati wa ufunguzi wa michuano hii kuonesha ghadhabu zao. Upinzani umewataka wafuasi wake kususia michuano hii kama ishara ya kumpinga Rais Bongo. Michuano hii imekuja wakati huu nchi hiyo ikiendelea kupitia wakati mgumu wa kiuchumi, swala ambalo limeilazimu kamati ya maandalizi kupunguza bei ya tiketi ambazo sasa zinauzwa kwa kati ya dola 0.81 na dola 65. Kutoka Clouds Media Group, Shafi Dauda amewakilisha katika michuano hiyo. Shafi, tuambie nini kinachoendelea wakati huu nchini humo?
Libreville, uwanja mahala ambapo mechi itafanyika ya ufunguzi leo kati ya wenyeji Gabon dhidi ya Guinea Bissau, baadaye Burkina Faso dhidi ya timu ya taifa ya Cameroon. Raia wengi wa hapa Gabon wamegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kuna wale wanao support mashindano kufanyika hapa na wapo wengine wanaoamini kwamba mashindano kufanyika hapa ni kitu ambacho hakukistahili kutokana na shida, kutokana na ukosefu wa huduma kadha za afya na mambo mengine, makazi si mazuri, lakini serikali yao imeamua kuwekeza kiasi kikubwa cha pesa kwenye kuandaa ya mashindano miaka 5 baada ya kuandaa mashindano yao mwaka 2012 kwa mara ya kwanza waliposhirikiana na nchi ya Equatorial Guinea. Kwa hiyo wanao support wanasema kutokana na vurugu za kisiasa zilizopo sasa hivi, hasa baada ya rais wa sasa aliyeko madarakani Ali Bongo kuingia madarakani mwaka 2009, kumekuwepo na sintofahamu, vurugu za hapa na pale. Kwa hiyo wanaamini kwa mashindano kufanyika hapa na taifa lao likiwa wenyeji, timu ya taifa ya Gabon ikishiriki mashindano haya nyumbani tena, inaweza ikawa ni sehemu ya kuwaunganisha na kuwafanya wasahau mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiwakabili kwa siku za karibuni. Kwa kifupi, hiyo ndiyo hali halisi ilivyo hapa Gabon, lakini kama ambavyo unaweza ukaona hapa uwanjani, maandalizi kwa ujumla kuelekea kwenye siku ya leo ya ufunguzi yamekamilika. Mwanamuziki wa Tanzania Diamond Platnumz, ambaye naweza nikasema ndiye kiumbe aliyezungumzwa sana Tanzania kwenye mitandao ya kijamii, atakuwepo leo hapa kuwakilisha mahala ambapo pia jukwaa litakuwa na wasanii wengine kutoka mataifa mbalimbali Afrika. Mohombi atakuwepo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yupo Davido kutoka Nigeria, yupo Akon kutoka Senegal, yuko Franco kutoka Cameroon na wasanii wengine ambao wanatoka ukanda huu wa Afrika ya Magharibi. Kwa kifupi, tuendelee kufuatiliana kuwa karibu tuweze kujua zaidi na zaidi kitakachojiri mara tu baada ya siku ya leo ya ufunguzi kumalizika.
Asante Diamond kwa kupeperusha bendera yetu huko, lakini nikawa najaribu kufikiri furaha ingekamilika zaidi kama timu yetu ya Tanzania ingeweza kutuwakilisha katika hayo machuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Tuongeze bidii zaidi, who knows, tuweze tukaendelea vyema vizuri. Ikiwa ni mwendelezo wa habari ya ukatili kwa mtoto yatima katika eneo la Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, Clouds TV imezungumza na afisa ustawi wa jamii ili tu kujua hatima ya mtoto huyo.
Kwa mwendelezo wa habari hiyo, mimi ni kuombe ambayo imeandaliwa na Roch Chizoza. Ungana basi na taarifa ambayo imesoma kwako na Lilian Mwasha.
Tujikumbushe mateso alikuwa akifanyiwa mtoto yatima na mlezi wake huko Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam.
Anakuwa ananivuta hivi na kucha zake ananifinya, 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 ananikwama kwanza, ananipiga mangumi.
Baada ya jeshi la polisi kumshikilia mlezi wa mtoto huyo Jacqueline Torati aliyekuwa akifanyiwa ukatili, mkuu wa dawati la jinsia manispaa ya Kinondoni Inspekta Polisi Priska Komba anaeleza hatma ya mtoto huyo.
Sisi kama polisi tunachukua nafasi ya kufungua faili letu la kipolisi na upelelezi wa kipolisi unaendelea. Na pia mimi kama polisi tukiungana na ustawi wa jamii tunaangalia uhalisia wa utunzaji wa mtoto. Tumewachia watu wa ustawi wa jamii, wanatupelekea kwenye nyumba ya amani ili kuepuka kuendeleza kufanya ule ukatili.
Afisa wa ustawi wa jamii kata ya Ukonga Eliud Mwakitalu anaeleza hali ya vitendo vya kikatili vya watoto katika eneo lake.
Kwa kipindi hiki imekuwa ni mkubwa sana. Kwa mfano tu nikiangalia kwa wiki hili siku tatu zilizopita, nina kesi tatu za ukatili wa kijinsia ambazo zimefanyika kwenye eneo langu hili ambalo nalifanyia kazi.
Afisa ustawi huyo anatoa wito kwa jamii.
Haya mambo sasa yamekuwa ni makubwa sana kwenye jamii. Sasa naiomba jamii waendelee kutusaidia kuwaibua hawa watu ambao wanafanya uhalifu huu ili tuweze kuisaidia jamii kuishi kwa amani.
Kwa anayepata fursa ya kuhudumia na kulea watoto yatima na wasiojiweza, anapaswa kuhudumia kama watoto wake mwenyewe.
Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha gari pole pole usije kugonga mtoto mbele.
Serikali imesema kwamba haitoweza kuwafumbia macho kamwe wale wote wanaojihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya, lakini kadhalika wale ambao wanajihusisha na uhalifu kwa kutumia silaha. Azizi Kindamba ameandaa taarifa ambayo inasomwa kwako na Tamim Adam.
Tufanye kazi baba.
Ni bendi ya jeshi la polisi hiyo ikitoa ujumbe katika kilele cha siku ya familia kwa jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni. Ujumbe wa wimbo unakuja muda mfupi tu baada ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba kuwataka wananchi kuonyesha ushirikiano kwa jeshi hilo wakati huu ambapo mapambano dhidi ya watu wanaojihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya yakiendelea.
Tupambane na wafanyabiashara wakubwa wakubwa wanaoagiza kuingiza kwenye nchi yetu na kusambaza madawa hayo. Lakini na wakati ule ule tupambane na wasambazaji wadogo wadogo wanaowafikishia watumiaji madawa ya kulevya.
Katika hatua nyingine, Waziri Nchemba anatumia siku hiyo kueleza namna ambavyo serikali imejipanga kupunguza changamoto zinazowakabili askari wa jeshi hilo.
Watu wetu hawa mnaowaongelea, mnaongelea watu ambao wako vitani muda wote. Kwa upande wenu nyinyi, askari kwa askari na pamoja na wizara, muwe wa kwanza kutambua mazingira hayo ambayo askari wetu wanafanyia kazi.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro anaelezea namna ambavyo jeshi hilo limefanikiwa kudhibiti matukio ya uhalifu katika kanda hiyo kipindi cha mwaka 2016-2017.
Kwa swala la wingi wa watu mwaka huu na mwaka jana, mwaka huu watu ni wengi zaidi. I mean, mwaka jana watu walikuwa wengi kuliko mwaka juzi, lakini utaona uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa swala la bunduki, mkiangalia wakati ule walikuwa wanavamia benki, wanavamia nini, nafikiri nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi kwamba inaweza kutokea mara moja baada ya miezi 6-7, na ikitokea lazima wakamatwe. Kwa hiyo kimsingi sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kwa mwaka 2017 mwaka huu ni lazima tupunguze uhalifu kati ya asilimia 10 mpaka 15.
Salome Kaganda ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, anaelezea namna ambavyo jeshi hilo limejipanga kudhibiti matukio ya uhalifu.
Mikakati mahususi ya kufuatilia wahalifu mmoja baada ya mwingine ili kuhakikisha sasa wananchi wetu wa mkoa wa Kinondoni wanaishi kwa amani, lakini mhalifu yoyote ambaye anadhani anaweza kafanya makazi yake hapa, tumeshampa tahadhari, ama za kwake ama za kwetu.
Ni wazi kuwa jitihada hizi za jeshi la polisi haziwezi kutimia kama hakutakuwa na ushirikiano kutoka kwa kila mwananchi.
Nimependa ile maandishi kule nyuma yalikuwa inaonekana wakati Waziri Mwigulu Nchemba akizungumza, together we can make Kinondoni, umoja ni nguvu, tunaweza tukatengeneza mambo yakawa mazuri zaidi. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameombwa kuwachukulia hatua baadhi ya wafanyabiashara wanaodaiwa kuingiza chakula kinyemela nchini na kuhonga baadhi ya viongozi ili watumie nafasi yao kuihadaa jamii kuwa nchi inakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Tebashima Edward ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Lilian Mwasha.
Hii ni kauli ya raia namba moja wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Watatumika, lakini sitawasikiliza. Wataandika wala sisikii. Nataka Watanzania wafanye kazi.
Kauli hiyo imemgusa mwenyekiti mtendaji wa taasisi inayohusisha maendeleo ya uchumi Mayoda, Agustino Matefu. Mwenyekiti huyo anaeleza kushangazwa na watu wanaodai kuwa nchi inakabiliwa na baa la njaa.
Tusikubali kama wananchi kupotoshwa, kuyumbishwa na baadhi ya wabunge njaa. Sio wote wabunge, baadhi ya wabunge njaa na watu fulani kupotosha umma juu ya uhalisia wa jambo kwamba Tanzania ni nchi yenye baa la njaa, wakati si kweli. Tanzania haina baa la njaa, bali Tanzania kuna uwezekano kukawa kuna uhaba, kuna upungufu wa chakula katika baadhi ya maeneo.
Na hili ndilo ombi la Matefu kwa Rais Magufuli kuhusiana na watu anaodai kuwa wanapotosha kuhusiana na hali ya chakula nchini.
Unapokuja kwa lengo la kufanya biashara na kutengeneza matatizo ili ionekane kama nchi na shida. Mheshimiwa Rais, tafadhali, sisi tutakusaidia. Tupo tayari kufa kwa ajili ya kusema ukweli na kuwataja watu wao hadharani. Na ikiwezekana wachukuliwe hatua, shehena zao za chakula zitaifishwe ziende huko wanaposema kuna njaa.
Mwenyekiti huyo wa Mayoda amenukuu moja ya kauli iliyowahi kutolewa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kupitia Azimio la Iringa kuwa uhuru ni kazi na kazi ni uhuru, ikiwa ina maana kuwa kuna haja ya jitihada kuwekwa zaidi kwenye uwajibikaji.
Uongo kwangu mwisho, nitasema kweli daima. Nitasoma maoni ya kwako kupitia ukurasa wangu wa Facebook, nafahamika kama Clouds News, na habari ambayo nitasoma maoni kwayo ni ile ya michuano ya mataifa ya kombe la mataifa ya Afrika. Lakini kama ilivyo kawaida, leo ikiwa ni Jumamosi tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2017, asante kwa KCB. Huyu hapa ni Mwewe, ameona wapi, ameruka wapi? Karibu tuungane naye.
Barabara hii tayari inaanza kukatika, na ikiendelea katika hali kama hii, wahusika muanze kutafuta barabara mbadala ya kupita watumiaji wa barabara hii, maana hii iko taabani. Mwewe yeye ni muumini mkubwa wa maneno ya wahenga, kama usemi huu usemao kinga ni bora kuliko tiba. Lakini kwa wengine msemo huu hauna maana kwao hata kidogo. Na kama usemi huu ungekuwa na maana, basi uharibifu huu wa barabara hii hapa Popobawa ungeshatafutiwa dawa zamani, lakini wapi, inasubiriwa barabara ikatike kabisa, iishe. Mwewe analionyesha hili sababu anafahamu sana umuhimu wa barabara hii. Lakini je, kama itafanikiwa kukatika, wahusika hamuoni kuwa mtaleta usumbufu mkubwa kwa watumiaji wa barabara hii? Mwewe sio mtaalamu wala mjenzi wa barabara, lakini ni dhahiri kuwa barabara hii inakaribia kukatika. Kazi ya Mwewe ni hiyo, kuonesha, lakini utekelezaji siyo kazi yake, ni kazi yenu wahusika. Yeye ameonyesha tu, halafu anaruka zake huyo.
Asante sana Mwewe. Punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.